Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, leo ikiwa ni Julai 19 ya mwaka wa 2025. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa siri juu mbinguni. Jina lako ni takatifu sana na litukuzwe sana. Asubuhi ya leo watoto wako wa kiume na wa kike tumekuja miguuni pako tena. Tumekuja kujifunza neno lako. Tumekuja kukushukuru. Tumekuja kujikabidhi miguuni pako na katika ulinzi wako. Dumu kutembea pamoja nasi, dumu kusimama upande wetu, na zaidi sana kila mtoto wako anapoomba ukamsikie na ukamuitikie anapoita. Tembea nasi asubuhi ya leo, tufundishe kuelewa haya tunayojifunza katika jina la Yesu Kristo, amina. Kurudishwa zizini na mchungaji. Hii ndiyo mada ya leo iliyojengeka katika kitabu cha Ezekiel sura ile ya 34 aya 12. Neno la Mungu linasema, kama vile mchungaji atafutavyo kondoo zake siku ile anapokuwa kati ya kondoo zake waliotawanyika, ndivyo nitakavyowatafuta kondoo zangu, nami nitawaokoa katika mahali pote walipotawanyika, katika siku ya mawingu na giza. Kondoo aliyetanga mbali na zizi ni kiumbe mwenye anayehitaji msaada kuliko wote. Ni lazima atafutwe na mchungaji, kwa kuwa hawezi kujua mwenyewe njia ya kurudi zizini. Ndivyo ilivyo kwa mtu ambaye ametanga mbali na Mungu, hajiwezi, sawa kabisa na kondoo aliyepotea. Na ikiwa upendo wa Mungu haukuja kumwokoa, singeweza kupata njia ya kurudi kwa Mungu. Mchungaji yule anayegundua kuwa mmoja wa kondoo wake amepotea, hawezi kuzembea kwa sababu ya kundi ambalo limehifadhiwa kwa usalama na kusema, ninao 99 na itanigharimu sana kwenda kumtafuta mmoja aliyepotea. Ngoja tu atakuja na kisha nitamfungulia mlango wa kondoo na kumruhusu aingie. La, punde tu kondoo anapopotea, mchungaji anajawa huzuni na wasiwasi. Anawahesabu na kuwahesabu kwa kurudia rudia. Anapokuwa na uhakika kwamba kondoo mmoja amepotea, hawezi kulala. Anawaacha wale 99 zizini na kwenda kumtafuta yule aliyepotea. Kadiri usiku unavyozidi kuwa na giza na wenye dhoruba na njia inavyozidi kuwa na hatari, ndivyo shauku ya mchungaji inavyozidi kuwa kubwa na ndivyo utafutaji wake unavyozidi kuwa wa bidii. Anafanya kila juhudi ya kumpata yule kondoo mmoja aliyepotea. Ni faraja kiasi gani kwa mbali anaposikia kwa mara ya kwanza kilio chake hafifu. Akifuatilia sauti ile, anapanda miinuko mikali zaidi. Anakwenda katika kingo za majabali, akihatarisha maisha yake yeye mwenyewe. Hivyo anatafuta, wakati kilio kile kikizidi kufifia, kinamwambia kuwa yule kondoo yuko karibu kufa. Hatimaye juhudi zake zinazaa matunda. Aliyepotea anapatikana. Ndipo hamkaripii kwa sababu amemsababishia shida nyingi kiasi kile. Hamfukuzi kwa fimbo wala hajaribu kumwongoza kuelekea nyumbani. Katika furaha yake anamchukua kiumbe yule anayetetemeka mabegani mwake. Kama amechubuka na kujeruhiwa, anamkusanya katika mikono yake, akimsogeza karibu na kifua chake, ili kwamba joto la moyo wake yeye mwenyewe lipate kumpa uhai. Kwa shukurani kwamba kutafuta kwake hakukuwa bure, anambeba na kumrudisha zizini. Mungu ashukuriwe, hajawakilisha katika fikra zetu picha ya mchungaji mwenye huzuni akirudi nyumbani pasipo kondoo. Mfano huu hauzungumzii kuhusu kushindwa, bali kuhusu mafanikio na furaha ya urejeshwaji. Hapa kuna uthibitisho wa Mungu kwamba Hakuna hata mmoja wa kondoo anayepotea wa zizi la Mungu anapuuzwa. Hakuna hata mmoja anaachwa bila msaada. Kila mmoja ambaye atajitoa kwa ajili ya kukombolewa, Kristo atamwokoa kutoka katika shimo la uharibifu na kutoka katika miiba ya dhambi. Lulu za Uzima, ukurasa wa 125, 126. Hii ni Julai 19, mada ikisema kurudishwa zizini na mchungaji. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili la Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.